Siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023, mabondia Ibrahim Class, Dulla Mbabe pamoja na Salim Mtango, bila kusahau na mabondia wengine kutoka nchini Tanzania wataiwakilisha nchi ya Tanzania katika mapambano yatakayofanyika huko mkoani Tanga. Sasa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa lililopewa jina la Ngoma Nzito, mabondia wametamba. Ibrahim Class yeye atakuwa anapanda ulingoni kupambana na mpinzani wake kutoka nchini Zimbabwe, Ndodana Ncube. Na kuelekea katika pambano hilo, Ibrahim Class na Ncube wanasemaje? Huyu hapa ni Ibrahim Class.
Nachoambia kwamba Watanzania tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, siku zilizobaki ni chache. Na sasa nimegundua kitu kimoja kwamba nimefanya mazoezi ya kila rangi, ya kila aina. Kwa sababu nataka nipigane na machizi na mataila na kila kitu, kwa sababu ushajua sasa hivi, ushajua bwana Ibra tumuendee hivi, lakini sasa hivi nimebadilika, nimekaa kambi yangu kwa chini ya Master Kinyogoli Habibu kwamba sasa tunafanya mazoezi ya kila aina, tukutane na vichaa na machizi na machokola na kila kitu tunapiga wote. Kwa hiyo nachoambia mpinzani wangu, siwezi kuongea sana kwa sababu muda wa kuongea ushaisha, ushakuwa ni muda ni mchache sasa hivi, baki muda tu wa vitendo. Kwa hiyo kaja kupigana, kaja akanikuta jita yeye nyundo, lakini sidhani kama nyundo itaweza kanipindisha, hapana. Mimi sio msumari, mimi ni nondo ambayo inaweza kupinda kirahisi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 28 tufanye kazi nzuri. Sija kufanya kazi mbaya, Watanzania wakanilaumu, nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi nzuri kwa sababu niko vizuri, nafanya mazoezi kwa inavyotakiwa, napata muda wa kupumzika ili kufanya kazi nzuri. Na pia tukombe watu wa Tanzania na Wanatanga kwamba tarehe 28 Ibrahim Class nitakuwa ulingoni ndani ya Tanga na Watanzania nzima kwa ujumla, ndugu zangu wa Iringa, tuko pamoja sana na mikoa yote Dar es Salaam, kwamba tuombeane dua, tuendelee kuwa vizuri mpaka siku ya tarehe 28 ili Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama.
Naam, makofi mengi kwake. To you, Hammer, of all, and he's going to knock you out with your hammer. That is what he said.
Yeah, you can say whatever you say, you know. You can say whatever you say. But what I can say that he has to be ready. He has to be ready for a knockout. He has to be ready for that knockout that he's talking about. You know.
He has to be ready, not you.
Yeah, he has to be ready for that. No, no, no. He has to be ready for that knockout that he's talking about.
My friend Hammer, you remind me of my hero.
Yeah, because he's predicting his own.
You know, you speak like my hero Mandela. As I said, he has to be ready. He has to be ready. It's like we're going to win, right? Kaka, anasemaje? Uwe tayari kwa kupigwa knockout wewe. Hiyo knockout unayoiongelea inakuja kwako.
Sawa. Sikutaka kupiga knockout kwa sababu nifanye mazoezi ya kuwa fiti. Kwa hiyo nachoambia kwamba mikono ndio itaongea, kwa sababu maneno yanaenda kuwa naongea hata kwenye taarabu watu wanaimba imba, wanawake wanashusha mikono, lakini mwisho wa siku wanakaa kimya kifika kwa mumewe. Kwa hiyo kazi itakuwa nzuri. Nachoambia mimi nitamtuliza na knockout nahisi itamgeukia yeye, kwa sababu kama naongea kinyume, yani sijamuelewa, lakini ajiandae kwa chochote inaweza kikamtokea na round yoyote.
Ni bondia Ibrahim Class pamoja na Mzimbabwe Ndodana Ncube watakaopambana hapo kesho katika pambano kubwa kabisa lililopewa jina la Ngoma Nzito. Sasa kwa upande mwingine, bondia Abdullah Pazi wa Pazi aka Dulla Mbabe siku ya Jumamosi pia atapanda ulingoni kuelekea katika pambano hilo, atacheza na bondia Chimwemwe Chiota kutoka nchini Malawi. Na Dulla Mbabe na Chimwemwe Chiota wametamba kuelekea katika pambano hilo. Huyu hapa ni Dulla Mbabe.
Mimi kwani nicheke kwanza. Kwa sababu kwanza mtu wenyewe anaongea kama meno ameisha mdomoni. Au nyinyi mmemuelewa vizuri anachoongea korobunyo korobunyo. Mimi sijaelewa hata moja. Mimi labda niende tu kwamba napenda kuwashukuru Azam Media kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini kwa kutusupport mabondia wa Tanzania, na kwa kifupi kwenye michezo ya Tanzania Azam ndio baba, Azam ndio mama, inatusapoti. Napenda kumshukuru promoter Ali Mwazoa, ndiye promoter kwa upande wangu mimi, promoter wa kwanza kunilipa hela nyingi kuliko promoter yote nchini Tanzania. Cha pili nipende kuishukuru tu management yangu pamoja na kocha wangu Abibu Master Kinyogoli na Osam Oil, tunasafirisha mafuta ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu yangu Achimwemwe, karibu. Make mzalamo kalonga dimvikile beku na lungo lomvika. Yaani ule ungo ukichakaa na ungo ukiwa mpya, ipo siku ule mpya utakuwa kama ule wa zamani. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana Tanzania. Nitakupokea au tushakupokea, ila naomba tu alimwozoa usikose kuweka ambulance pale uwanjani. Yaani huo ukweli, kwani hospitali hapa iko mbali? Yaani huo ukweli, unajua ngao kwamba kitu mchezo wa ngumi tunauchukulia tu mchezo, lakini sio mchezo. Hata kama Karume anajua hapa. Sio mchezo, hii ni vita. Wewe si askari? Dingoka ingo, dibwela ingo. Mimi nitakuonyesha nini? Yaani kwamba nini? Kwamba Tanzania ninakuwaga mtu wa aina gani na nakuwaga vipi? Yaani siku ya kesho kutwa, yaani wewe nitakuelewesha kama kachumbari ni mboga au inasaidia kipindi cha shida.
Ndo anaelezewa kwanza Dula, subiri kwanza apewe maneno aelewe.
Kwa kifupi, napenda pia kuwashukuru ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, wakinisupport vya kutosha, na napenda kuwashukuru wazalamu wenzangu pia, Mzenga Chakenge, Mwana Lumango, Paraka, Kululu. Unajua mimi Mzalamu naongea sana. Napenda kuwashukuru pia watu wa Tanga kwa mapokezi. Unajua kuna msosi mzuri. Yaani unajua Chimwemwe ndio, unajua Chimwemwe fikiria. Nikwambie kitu. Yaani wewe umenikuta mimi nimeshajeuliwa zaidi ya mara moja. Sasa ndugu yangu, kaa ukielewa. Kauli mbiu inaitwa ngadu keke, ngadu kaka.
Ngadu keke.
Ngadu kaka. Unyama unyama. Ukivua usivae na ukivaa pia usivue, yote inaruhusiwa tarehe 28.
Pambano lingine ni la Mtanzania Salim Mtango, yeye atapanda ulingoni kupambana na bondia kutoka nchini Malawi Bryson Gwayani, na kuelekea katika pambano hilo bondia Salim Mtango ametamba.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo salama. Yaani kimwili mpaka kiakili. Pia napenda kumshukuru baba yangu Mwazoa kwa kunipa nafasi kama hii tena, kwa sababu alishawahi kunitupa kwa Thailand nimetoka, nishatupa kwa Filipino nimetoka. Kwa hiyo nimepata nafasi hii tena kukutana na Mwafrika. Nikimwangalia kama dansa yule. Siwezi kupigwa na dansa mimi.
Do you know Diamond? Yeah. He said he's comparing to Diamond as a singer or a dancer.
Even Malawi people.
Even Malawi, eh? I know, I know, I know, I know. Can you sing like Diamond? Ah, we're not here for that. Okay, what do you have to say that he's saying you don't look like a fighter? That's what he wants to say. What do you have to say back?
But I'm not looking like dancer. I'm a fighter. That's why people in Malawi call me fighter.
Ah, no fighter, dancer.
No, of course.
You dancer.
No, man, I'm not a dancer. But wait, wait.
Appearance wa dancer, my friend.
I show you on Saturday. Eh? Okay. I dance Saturday. Eh?
Okay.
Here, don't, no, it's not fight. Okay. We are. This is a press conference. Okay. When I talk here too much, but Saturday, I'm not part sure. Okay.
Anasema
Diamond, people, no, my people in Malawi, people is call me Diamond, Diamond, Diamond. I'm not Diamond. I'm Bison the first Paraguayan. Okay. Yeah.
Mimi ninachokiomba ni nipewe nafasi mbili nicheze na wewe nimalizie na Phiri kwa pamoja yani. Siogope, nimejiandaa kwa ajili yenu yani. Yaani sikukurupuka safari hii. Muda wote nimecheza game karibia tatu. Nilikuwa nacheza tu mradi nicheze sababu ni mpiganaji. Lakini safari hii nimejiandaa kupiga. Sio kupigana, kupiga. Wewe ni begi langu. Sawa brother, wewe ni begi. Yaani kwa kifupi ni punching bag. Nitakukanyaga mdogo mdogo mpaka nitakuua.
Aupempha zinthu ziwiri. Akathana ndi Gwayani afuna abwerezanenso ndi Hanoki Phiri.
I have been looking for that opportunity because the first time I fought with him, it ends up draw. So I was been looking for that opportunity to fight against you. So after on Saturday dancing with my fellow friend Gwayani, then I'm gonna come give you.
Okay. Okay. No Gwayani, Enoch Phiri ni dancer tu wewe.
Yeah, I'm gonna dance with you on Saturday.
Welcome, welcome. Welcome again, my friend.
Yeah, 100%.
Welcome again. Okay, welcome again, my friend.
Umepata mapartner sasa wa kucheza nao.
Welcome, welcome.
Wanasema malizana naye huyu, alafu na yeye pia utacheza naye.
Sawa, kama kuna nafasi hiyo nipewe, nicheze na huyu hapa. Na hakika raundi ya 4 hatotoboa huyu. Yaani uhakika kabisa raundi ya 4 hatotoboa. Nimalize 4 na ule pale Enoch Phiri. Niko tayari kabisa yani.
Akuganiza sudusa round ya chifolo. Ndizoona.
Eti.
Akunama. Akunama. You are lying, bro. Nakupiga wewe iwe. Nakupiga.
Huna vigezo vya kunipiga brother. Katika mabondia ambao hawana vigezo brother, huna vigezo kabisa.
Asanteni sana, asanteni.
Ni bondia Salim Mtango ambaye atapambana na Malawi Bryson Gwayani kuelekea katika pambano la Jumamosi Januari 28. Mabondia hao umetoka kuwasikiliza Dulla Mbabe pamoja na Ibrahim Class, bila kumsahau Salim Mtango, na wote kwa pamoja wametamba kuelekea katika pambano hilo la siku ya Jumamosi. Sasa nini mtazamo wako kuelekea katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Kupata taarifa nyingi zaidi.